Basi kwa sababu kusali ni mtihani, kila kitu huwa kinatakiwa kiwe na mbinu au maarifa ya kufikia ushindi, ili kazi yoyote ile iweze kufanyika kwa wepesi, ikiwemo kusali ambako ni mtihani. Kazi hiyo iweze kufanyika kwa wepesi na kuwa na ufanisi na tija, inatakiwa ifanyike kwa kufuata kanuni au maarifa fulani. Juhudi bila maarifa haitoshi, kwamba imekuwa na bidii na juhudi haitoshi. Juhudi na maarifa ni kama chanda na pete ili kufanikisha jambo lolote lile. Kusali au kumwomba Mungu ni kazi mojawapo, ni mtihani mojawapo unaohitaji maarifa. Bila maarifa, kazi ya kusali au kuwasiliana na Mungu itaonekana ni kupoteza muda au kazi isiyobebeka. Kusali kutaonekana changamoto. Hata kwa baadhi yetu changamoto imeshaonekana, ndio wanaacha kusali kwa sababu hawaoni matunda ya kusali, wanakata tamaa. Ni kwa sababu hiyo mitume walimwomba Bwana Yesu awafundishe kusali. Nao licha ya kuwa karibu na Mungu, waliona kusali changamoto, wakaona watumie fursa kumwomba huyu mwalimu, tufundishe kusali. Rejea Injili ya Luka sura 11 aya ya kwanza. Basi nitakusaidia kukupa kanuni 12 za maombi yanayojibiwa. Ukizitekeleza vizuri hizo kanuni, basi matokeo yake utaingia division 1. Division 1. Utafurahia matunda ya sala zako.